Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Pesa ya umma katika vyama vya siasa sio pesa ya mjomba wako, sio pesa ya baba yako mdogo. Unajua pesa ya baba yako unaweza kuiheshimu kidogo, sio pesa ya mjomba wako, ni pesa ya walipa kodi wa Tanzania. Sasa wale ambao wanazitumia pasina kutoa hesabu, Chama cha Mapinduzi kinaitaka serikali kuanzisha mchakato wa kufuatilia na itakapobidi kuchukua hatua za kinidhamu, tena ziwe kali za kisheria. Ukienda kwenye ukurasa wa 265, viko vyama hapa vimetumia pesa zaidi ya milioni 700 bila kutoa hesabu. Ndio unatumia kama pesa ya mjomba wako hivi, unatumia, unatumbua, hesabu hutoi. Hawa wasiachwe hivi hivi. Na nitasema tu kwa uchache, viko vyama mifumo yake ya hesabu haifuati mifumo yoyote au vigezo vyovyote vya uhasibu na ukaguzi wa hesabu. Wao wanaweza kupokea pesa mabilioni ya shilingi, wanapokea, wanatumia pesa mbichi, hazipelekwi benki, lakini zaidi ya yote wanafanya manunuzi pasina kufuata taratibu za sheria ya manunuzi. Kiko chama hapa, ni vizuri si niwatajie au niendelee hivi hivi. Kiko chama hapa, wale ambao wanatumia pesa na hawatoi hesabu zaidi ya milioni 700, hii ni karibu na bilioni hivi. Chama kinaitwa ADC kipo. Hawa wametumia milioni 89, hakuna hesabu. SAU kipo, hakuna hesabu. Kibaya zaidi, Chadema milioni zaidi ya 520, hakuna hesabu. Sasa hilo ni moja. Unapopewa mkopo chama cha siasa ukapokea pesa, ni jukumu la wadhamini kufahamu. Lakini Chadema wamekuwa wakipokea pesa halafu bila utaratibu, bilioni zaidi ya 2, halafu bilioni zaidi ya 2 pesa mbichi haipelekwi benki, inatumika tu juu kwa juu. Sasa huu sio utaratibu. Unapokuwa na tabia kama hizi, unawezaje kukosoa serikali ya CCM? Wewe mwenyewe una mikono michafu, pesa huziratibu katika misingi ambayo imekubalika ya ukaguzi na uhasibu. Hili halikubaliki. Sisi tunataka hii isiishie hapa. Unafanya manunuzi bila ushindanishi. Mkaguzi amebaini chama hiki kimefanya manunuzi ya bidhaa na huduma zenye thamani ya shilingi bilioni 24 milioni 216 laki sita ishirini na tano elfu mia tatu na tisini. Anapewa labda mtu huyu, hakuna kushindanisha. Si ndio haya tunaisema serikali? Kama haya ndio tunaisema serikali, huyu anayeisema vidole vinne vyote vinamtizama yeye. Watu kama hawa wanapoteza uhalali wa kukosoa, kurekebisha, kwa sababu wao wenyewe wanaishi katikati ya matakataka. Sasa isiishie kuandika kwenye taarifa, twende hatua moja zaidi. Na hapa msajili wa vyama vya siasa ndio pahala pake, kwa sababu Uongozi wa awamu ya tano wa chama na serikali, wa Chama cha Mapinduzi na serikali iliyoko madarakani ya CCM, tunataka kokote kunapatikana shida tuchukue hatua. Hata kama shida iko ndani ya CCM tuchukue hatua. Unaona mimi nimesema maana yake ndio kauli ya chama kwamba kokote kule kuna shida tuchukue hatua hata kama ni ndani ya Chama cha Mapinduzi.